Umeahirishwa kwa sababu pameiva hapa, hatuna haja ya kupoteza muda, si ndio? People, assalamu alaikum. Ndugu zangu, watu wa Namtumbo, hapa mna mbunge? Mna mbunge hapa? Mna boya hapa, mna mbunge. Mnajua mbunge yule? Hivi ndio huyo jamaa nilikuwa naye bungeni yule? Anaongeaga kweli yule? Kazi yake nini yule? Mtoto huyu vipi? Mbona hashikiki? Nyie mna hasara nyie. Na leo nimekuja kuwasanua. Hapa hakuna mbunge hapa. Hapa hakuna mbunge. Tena huyo Arifu huyo, ngoja niwaambie, kale kajamaa kanawaibiaje kura nyie? Sisi hapana nyie. Nyie, lakini nitawaambia nini maana ya mbunge. Nisikilize kwa makini mtu. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Yaani maana yake ni kwamba kabla mwananchi hajapigwa risasi na kuumizwa ama kudhulumiwa ama kuonewa, mbunge ni mtu ambaye anatakiwa achukue hayo maumivu yeye. Ndio maana ya mbunge. Nyie wote hamwezi kwenda Dodoma. Maana yake katikati yenu anatoka mtu mmoja ili akawawakilishe nyie wote. Bahati mbaya mkishamchagua anakwenda Dodoma kusaini posho, wanarudi wakati wa uchaguzi wanaiba kura. Chama cha Mapinduzi hakina wabunge, kina maboya. Mheshimiwa Jenista Mhagama ni boya, boya. Ndumbaro ni boya, boya. Spika wa bunge ni boya, boya. Yaani boya ni kitu ambalo linaelea, halijui kama linataka kuzama ama kupanda juu. Maana yake wako bungeni lakini hawafanyi kazi zenu. Si mmeelewa nachowaambia? Ndio maana hata msiponiambia, nchi hii hasa kusini huku, ndugu zangu, tukibadilishana nchi hata na Waarabu, nyie mkaondoka na kila kitu mpaka na paka wenu, mkaenda Dubai na Abu Dhabi, alafu wale wakaacha kila kitu wakaja na nguo tu, wakaja hapa, nyie mkabeba kila kitu mpaka takataka mkaenda nazo, na hela kule wakaacha, na nyie mkabeba na hela na masufuria. Baada ya miaka mitano nyie mlioenda Dubai mtaanza tena kurudi huku kufanya kazi kwa wale ambao walikuja bila kitu. Nchi inajengwa na maarifa na kufikiri. Abu Dhabi ni jangwa, wanalima ngano. Tanzania wana maeneo ya kulima ngano, hana kule ya kuuza dunia nzima. Tanzania wanaagiza ngano Abu Dhabi na Ukraine. Ukraine kuna vita, wanauza ngano duniani. Hapa nyie mna mashamba, mna rutuba. Nimepita hii kusini, Masasi na Chingwea, Lindi, Kilwa, ardhi yenu inaota kila kitu. Hapa kuna makaa mawe, Mtwara kuna bandari, makaa mawe unazalisha umeme, Una ardhi ya kulima mahindi, ya kulima alizeti, una ardhi ya kufuga, una msitu huu hapa kuleta mvua. Nyie huwa mkatikiwi mvua. Mna gesi kusini, mna bahari, bandari Mtwara, lakini watu wa kusini ndio wanaongoza kwa umaskini nchini. Na Mmedanganywa nyinyi. Mmedanganywa. Ukifika Dar es Salaam, nisikilize, Dar es Salaam ukifika Dar es Salaam, vijana wote wanaouza machinga barabarani wanatoka kusini. Toka wapi? Mtwara, toka Mtwara. Korosho, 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 korosho. People ametoka, ameacha nyumbani kwao, wana baba yake na babu yake ana shamba eka 1000, eka 500. Sisi kule Uchagani baba yangu hawezi kunipa shamba la kutoka hapa mpaka mwisho mwenyekiti. Nyie mna mashamba, misitu. Ulitakiwa huwe na serikali yenye mfumo mzuri wa kiuchumi kwa benki ya kilimo. Vijana ambao ni bodaboda wangepewa mitaji, mikopo ya miaka 20, walime korosho, walime mazao, wauze polepole, walime polepole. Mmepigwa mchanga wa macho. Badala yake mama zetu wote wamekuwa machinga, mama ntilie. Vijana wote wamekuwa bodaboda. Kijana anauza korosho, ananunua pikipiki, anaumia mgongo, anaumia macho, anaumia kifua. Baada ya miaka 10, 15 hawa vijana wote watakufa hawa. Alafu anawaambia bodaboda ni ajira. Kama bodaboda ni ajira, mwambieni Samia rais amchukue Abduli mtoto wake akaendeshe bodaboda. People hawa wanawaambia bodaboda ni ajira, wote hao wakina Mzee Makamba mtoto wake Januari mbunge, Jakaya Kikwete mtoto wake waziri. Mwambieni Majaliwa amchukue mtoto wake yule wa kiume amfanye kuwa dereva bodaboda. Kama mama ntilie ni ajira maana, mwambieni Majaliwa amchukue Mary Majaliwa aje wewe mama ntilie. Hizi ni kazi za kimaskini kwa sababu serikali imeshindwa kutenga sera, kujenga sera nzuri za uchumi. Sijui mmenielewa jamani? Sasa nyie mna uzoefu wa maskini. Unaambiwa hivi, ndugu zangu, ukipata leo inshallah mshukuru Mungu, ukikosa ni majaliwa ya Mungu. Kuishi vibaya sio majaliwa ya Mungu, ni mpango wa wajinga. CCM wameshindwa kutengeneza sera za uchumi. Yaani Mungu akuumbe wewe, akupe ardhi, akuwekee bahari, akuwekee maji, alafu kuishi umasikini wa nchi hii sio wa Mungu. Umasikini nchi hii unasababishwa na chama kinachoongoza watu kipumbavu, na hao watu ni wajinga. Na watu wa CCM kama mko hapa, mkiitwa wajinga mnatakiwa mshukuru, kwa sababu zinatajwa sifa zenu. Nyie ni wajinga. Jinga nafanya watu wanakuwa maskini. Sasa sisi tumekuja. Sisi tumekuja. Ndugu zangu, sisi tumekuja. Mnasikia kuna neno linasema, naomba utulivu, watu wanatuma. Kuna neno linasema no reforms no election. Mmesikia? Ila mnalisikia nikiwaambia hapa mlitaje mtakuja kutukana la kizungu hili. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hakuna mabadiliko ya sheria, hakuna uchaguzi utakaofanyika. Kwa nini tumefikia hapo? Ndugu zangu, mimi nimekuwa mbunge miaka 10 Arusha mjini. Toka nimekuwa mbunge nimekwenda polisi zaidi ya mara 150. 150. Nimekwenda magereza mara nyingi. Nimekwenda mahakamani mara nyingi. Mimi hao siogopi, nawapigaga juu kwa juu. Siogopi mimi hao. Kwa sababu mtenda dhambi hana nguvu, ana kielele tu. Hawa ni watenda dhambi, wanyonyaji, wezi, mafisadi. Wanaonekana wana nguvu kwa sababu nyie ni waoga. Nyie mkiwa na ujasiri leo, huyu Vita hawezi kuwa mbunge hapa. Hamwezi kuwa na mbunge anakuja anaiba kura, anakwenda Dar es Salaam, ikifika uchaguzi anakuja, mnaonekana maboya man.
Uchaguzi mpaka tupate mabadiliko ya sheria. Maana yake nini? Mama njoo, mamangu njoo, njoo. Wewe mama njoo. Kama wewe njoo mama, njoo. Njoo. Na mzee njoo. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Watu wengine na njoo kamanda, na njoo. Nyie watatu njooni hapo. Wote hapo, 1 2 3. Njoo. Mzee unamwogopa vita? Huyu mzee vipi? Hawa wazee wanaogopa ogopa, wakina mama mkienda nyumbani wapeni madera. Sasa people, taonesha mfano mmoja kwa nini tunasema no election, kwamba no reforms no election. Kwa nini tunasema hivi? Tume ya uchaguzi ya Tanzania ikoje? Bahati mbaya leo nimesahau zile nguo zangu za CCM, huwa nawavalisha kabisa nguo za CCM ili mfano unoge hawa. Huyu hapa ni Rais Samia. Sikilizeni kwa makini mniambie kwa nini tunasema kama hakuna sheria, hakuna mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Mtuelewe ili muunge mkono jambo hili, ili nyie kwa pamoja watu wa Namtumbo na nchi nyingine kote, tukiita wito wa kufanya kazi hii muhimu, tuifanye kwa umoja. Huyu ni Rais Samia, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Huyu Rais Samia ni mgombea wa CCM urais. Anamteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi yeye, huyu hapa. Baadaye anamteua mkurugenzi wa kusimamia na kuratibu masuala ya uchaguzi Tanzania, huyu hapa. Anamteua mkurugenzi wa halmashauri ya Namtumbo. Anamteua mkuu wa wilaya ya Namtumbo. Anamteua hapa, subiri nitakwambia ni nani. Sasa huyu rais tunamwambia, wewe kama watu wote hao umewateua, huyu mwenyekiti umemteua wewe, unamlipa wewe, atakupendelea wewe, hatakuwa huru kwako. Huyu mkurugenzi umemteua wewe, hatakuwa huru kwako. Sema kaka nyuma ya bosi wako hapa hapa hapa. Huyu ni Rais Samia. Sasa huyu wewe ukupata cheo sio? Huyu ni mgombea wa upinzani. Huyu anamwambia Rais Samia, wewe huwezi kuchagua refari wa kuchezesha mchezo ambao mimi na wewe tunashindana. Tunatakiwa tutafute refari huru ambaye hawajibiki kwako, anawajibishwa na sheria. Yaani sawasawa na Manara, Simba na Yanga inacheza, alafu Manara refa. Unategemea nini? Lazima. Sasa huyu hapa anamteua mkurugenzi wa halmashauri, amemteua DC. Huyu mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya CCM, si mnajua? Alafu huyu mkurugenzi yuko chini ya huyu. Alafu kwenye kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya OCD anaingia na afisa usalama wa taifa wa wilaya anaingia, ambaye mkuu wa wilaya ni bosi wao, na mkurugenzi anaingia. Alafu kwenye kikao cha CCM ambacho mwenyekiti wa chama CCM wilaya ndio bosi wa hicho kikao, DC anaingia na anasikiliza maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wa CCM wilaya. Sasa huyu ni mteule wa rais, ni msimamizi wa uchaguzi jimboni, na huyu chini yake kuna watendaji kule kwenye kata ambao wanasimamia uchaguzi wa udiwani. Wale watendaji wanaripoti kwa mkurugenzi na wao wanasimamiwa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya huyu hapa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, yuko chini ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya, yuko chini bosi wao ni mgombea urais anaitwa Samia. Tunamwambia mama, wewe umeupiga mwingi. Mama, mama, mwasikia? Mama ameupiga mwingi. Mvua ikinyesha mama, tunamshukuru mama, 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 mama. Amumsikie? Amsikie wanaume? Hawa wanaume wanakuwa ajabu. Kila mbunge wa CCM na waziri wa CCM, kila kitu mama. Wanamsifu mama kuliko wanavyosifu wake zao na wazazi wao. Sasa huyu rais ameteua watu wote. Baada ya kuteua watu wote hao, tunamwambia hii tume haiwezi kuwa huru kukufanya wewe kushindwa na watu wako, kwa sababu watu wote, timu yote hii ya uchaguzi inafanya kazi Chini ya maelekezo yako tunataka ujitoe, itengenezwe kamati maalumu, tulete mapendekezo, kuwepo na tume huru ya uchaguzi ambayo wewe na huyu mgombea wa upinzani wakiingia uwanjani hakuna kuumizana, hakuna kushikana, tunasubiri wananchi waamue nani mshindi. Huyu hataki. Shuka ni chini, Mheshimiwa Rais, shuka chini. Usiwe kama wao. Tiare kama sasa. Sasa mmeelewa jamani Namtumbo? Mmeelewa jamani kula wapiganaji? Mmeelewa somo vizuri? Mmeelewa? Sasa nauliza swali moja. Twende kwenye uchaguzi ama tulazimishe mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi? Sasa kuna wapumbavu wanasema hivi, kuna wapumbavu wanasema hivi, twende hivyo hivyo. Sisi tunasema hivi, hatutaenda hivyo hivyo. Tutaweka mguu chini, ni bora tuumie mara moja katika uchaguzi huu unakuja. Kama kuuawa, tuuawe mara moja sisi kwa niaba ya vizazi vingine vyote vinavyokuja. Kiongozi anayefikiri vyema asemi twendeni tuwe tunauawa kila mwaka uchaguzi unapofanyika. Mimi nasema nitachukua sacrifice, nitalipa gharama kwa ajili ya watoto wangu. Hata nisipolipa gharama nikaogopa kufa, siku moja nitakufa. Hakuna kati yenu mtu ataishi milele. Sikiliza Namtumbo, sikiliza, alisema Stephen Biko, ni heri binadamu akaishi miaka michache duniani, jina lake likabaki linaishi kwa haki na wema, kuliko miaka mingi ukatoweka kama mzoga. Hawa mheshimiwa, hawa watu wanaumiza. Ndugu zangu, mmemwona makamu mwenyekiti wetu Lissu. Mtaangalia gari yake pale, mtaona matundu ya risasi. Kapigwa risasi nyingi, amelazwa miaka 4 hospitali. Amerudi, anaendelea na hii kazi. Hata hapa akipanda anapanda kwa shida. Mimi nimekwenda jela 2020, mimi nikakimbilia nchi. Hata naongea na nyie, familia yangu iko Canada. Mimi Magufuli alitaka moyo wangu. Na mimi Mungu, malaika wakanitokea. Lema, mchukue mama na mtoto uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Wewe ukitoka na malaika unafanyaje? Unabaki unachukua unatoa nduki. Unafanyaje? Nikamchukua mama, nikachukua mtoto, nikatii sauti ya malaika, kimbia zangu kule Uhuru. Serikali ya Kenya ikanishika, ilirudisha Tanzania. Watu wakanipigania, taasisi, mabalozi, nikapelekwa kwenda kupewa hifadhi ya kisiasa Canada, mimi na mtoto wangu, watoto wangu na mke wangu. Nimekaa kule, sauti ya malaika ikaja tena, Lema, yule aliyekuwa anataka kuchukua roho yako hayupo, yuko Chato amelala, sasa unaweza ukarudi. Sasa leo niko Namtumbo hapa. Sasa mimi sio mwoga, mimi sio mwoga, ila to retreat is not to surrender. Kuna saa unakwepa ngumi ya kwanza, ya pili, ya tatu, unakwenda mazoezi, unarudi. Tumerudi tena kuambia, tukiamka kwa umoja wetu sisi sote, nchi hii tunatoa wauni madarakani.
Kweli kabisa.
Na maisha nchi yanabadilika. Nyie sio watu wa kuishi kwenye nyumba za manyasi. Nimepita Masasi, Nachingwea, unaona ardhi ambayo kila kitu kinaota, alafu unaona nyumba ya majani. Alafu unakuta nyumba ya majani ina bendera ya CCM. Unasema ule nani kamloga Mungu wangu. Sasa kazi hii inahitaji umoja wenu na inahitaji pesa. Ndugu zangu, mmeona nimevaa t-shirt imeandikwa tone tone. Tone tone. Tone tone ni nini? Chama chetu kimeanzisha programu maalum. Tuligundua hivi, baada ya mwenyekiti Lissu kushinda, waliniteua mimi kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha ya chama. Na mimi nikawaambia, Mheshimiwa mwenyekiti, hatuna uwezo wa kupata hela kwa matajiri, kwa sababu matajiri wote ndio wanaokula rushwa na Chama cha Mapinduzi. Ila twende tukaunganishe watu wetu mmoja mmoja, mmoja mmoja. Vyama vyote duniani vya siasa vinaendeshwa na michango ya wananchi. Chadema hapa hakuna hata mtu mmoja analipwa mshahara. Hapa.
Hata moja. Mimi gari yangu imeharibikia, ilipata, nilipiga shimo wapi hapo? Tunduru, Tunduru. Nimeiacha garage. Imeenda kuangalia pale nilipopiga chini, bei ya hiyo hospitali nimeambiwa ni kama unanunua gari nyingine mpya. Niliacha. Chama hakitoi pesa, taitengeneza mwenyewe. Itaitengeneza mwenyewe inifuate. Tutazunguka nchi yote. Tunaenda majimbo yote Tanzania. Na hii nchi ni kubwa sana, sio jamani? Kubwa sana. Tunahitaji pesa. Sasa tukikwambia tupe milioni 1 wewe utaniblock hata namba yangu ya simu. Si ndio jamani? Ila nikikwambia nipe 1000, nipe 2000, nipe 5000, nipe 10,000, unaweza ukajali. Na tunataka mjali. Ndugu zangu, sisi tunafanya kazi hii hapa. Ndugu zangu, mimi hapa sifanyi kazi kwa, yani mimi nikisema elimu ya hapa mbovu, watoto wangu wasome shule zenu hizi za kata hizi. Wewe ushaonaga kuna waziri ama mbunge mtoto wake anasoma hizo shule? Mimi ndio nilisanukaga nilipokuwa mtoto, naona wanakuja, tumeboresha elimu. Nikiwa mtoto nikawa nasoma ramani. Ndugu zangu, tumeboresha elimu CCM oye. Tumeboresha elimu, tumeongeza madawati, tumeleta na walimu. Alafu baadaye namuona yule alituambia hivyo, asubuhi anamchukua mtoto wake anampeleka international school, ampeleke shule ya kata. Hata mimi nikikiwa mkubwa watoto wangu hawaendi kwenye hizo shule. Nimekuwa mbunge, na mimi nasema, na mimi naenda nawaambia wananchi, tumeongeza madawati, watoto wangu napeleka international. Ada shilingi dola 12,000 kwa mwaka. Hiyo ni milioni 40 kwa mwaka, watoto watatu milioni 120. Jiulize swali moja, kama elimu ya huku chini ni nzuri, kwa nini mimi nalipa milioni 120 kwa mwaka kulipia watoto wangu ada? Kwa sababu huku kwenye hizi shule ambazo tunawaambia zimeboreshwa, watoto wenu wanafundishwa kukariri na kukua. Baba na mama anakula wali na maharage, mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti Ngoro. Si ndio hao wanasoma? Unamaliza la saba, wanangu afadhali, Mungu awabariki sana. Una mtoto anamaliza la saba, anaingia mitaani kuanza maisha, maisha yanaanza kuwa tight, anaenda kwenye madaftari, aone labda kuna kitu alifundishwa kuhusu maisha, akukiona vizuri, anakutana baba na mama wanakula wali na maharage. Mtoto anauza shamba na baba yake, ananunua bodaboda, anakaa kijiweni, kwa sababu elimu haikumsaidia kumpa ukombozi wa fikra. Jana juzi, rais wa China ametangaza ni mandatory, ni lazima kila mtoto wa China, ili neno hata nikisema hapa hamlijui nyinyi, hamlijui, asome kitu kinaitwa AI, artificial intelligence, akili mbadala, ambayo ndio inakwenda kuendesha dunia katika siku zinazokuja. Amesema hivi, ni mandatory mtoto anaanzia miaka 6 kusoma elimu ya kompyuta na sayansi ya kompyuta. China mtoto ama Japani anafundishwa kuanza kutengeneza vitu akiwa shule ya msingi, anafundishwa nidhamu, anafundishwa maadili. Hapa watoto wetu wanafundishwa panzi ana miguu 20. Swali linakuja, panzi ana miguu mingapi? A 10, B 20, C. Eti mtoto alisema 20, unaambiwa mtoto wako ana akili. Maboya hawa. Sijui kama mnaelewa. Afya, namalizia afya. Mimi nilisanuka. People. Ukiona huyu dada yangu amekaa nyuma yake magamba, mimi nilisanuka kuhusu afya. Naona, nilikuwa naona Dar es Salaam, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu nani Kassim Majaliwa ameondoka kwenda nchini nje, yeye na familia yake kwa ajili ya kuangalia afya zao. Nikasema kwani Muhimbili imefungwa? Haijafungwa. Mwananyamala imefungwa? Haijafungwa. Kwa nini wameenda? Nikajua na wenyewe wamejua kwenye hospitali zetu kuna majengo lakini hakuna vipimo. Ndio maana fanya utafiti, watu wote wanaogunduliwa na kansa sasa hivi nchi hii wanagunduliwa na kansa ikiwa imefika stage 4. Naongea uongo watu? Kansa imefika stage 4 kwa sababu gani? Anaenda anauma tumbo. Sisi tumepoteza mwenyekiti wetu wa Manyara wa mkoa wa kipindi kilichopita.
Alienda hospitali anasema anauma tumbo, anauma. Mimi nikamwambia tumbo gani aliponi? Akaniambia amesema na amoeba. Nikasema nenda KCMC. KCMC wakasema tunaona kama kansa, nenda Ocean Road. Kufika Ocean Road, Ocean Road anamwambia kansa imeshafika shingoni. Tukachanga pesa karibu dola 60,000 ambayo ni milioni karibu 150, tukamkimbiza India. Kwenda India, kansa imeshasambaa mwili mzima, tumempoteza kwa mradi wetu kwa sababu hakuna vipimo. Ndio maana hata wao wake zao wakitaka kujifungua hawajifungui dispensaries ambazo wake zao sukuma naye kutuma huko, wanaendaga Ulaya, wanasukuma huko, wanapewa nini? Wanapewa juisi ya mawaini. Sasa mambo yote haya tiba yake ni kuwa na utawala bora. Hauwezi kuwa na utawala bora kama una zana ya uchaguzi huru. Sasa nimewaambia kuhusu Tone Tone, chukua simu yako. Mama zangu, chukua simu yako. Kila mtu na mtumbo hamna, yani jimbo la Victor hamna, I say. Hamna simu ama naona vibaya. People, andika namba hii. Andika 0744 44 69 69. Iandike jina hivi, Chadema M-Pesa. Sikiliza msela wangu kijana, rafiki yangu, mzee wangu sikiliza. Mama sikiliza. Ukituma 500 ni nyingi. Watu milioni 1 mkituma 500 500 kila mwezi ni milioni 500. Watu milioni 1 mkituma elfu elfu kila mwezi ni bilioni 1. Usiseme ni ndogo, unasema ni ndogo kwa sababu unafikiri uko peke yako. Hiyo ndio pesa inafanya tuwe hapa hata sasa. Tuma 500, tuma 1000, tuma 2000. Sawa mpenzi wangu? Tuma 5000, tuma 1000. Sasa andika hii namba tena. Na sio mtatuma, yani anzeni mfano hapa hapa. 0744, namba ya M-Pesa hii. 0744 44 69 69. Weka 500, masela kule, weka 1000, weka 2000. Ukitaka kunywa bia sema no, ngoja nichangie mabadiliko na watu watembee wafanye kazi ya ukombozi. Leo tumefika, tumeongea na nyinyi, mmesikia raha, sio? Ni kwa sababu wenzenu waliopata ujumbe huu wamechanga. Kesho tunakwenda wapi? Kesho tunakwenda majimbo mawili, Mbamba Bay, tutaenda mpaka wapi huko, alafu tutakuja kesho kutwa tuje tuwashughulikie pale Songea mjini. Pale tunakwenda kumaliza kabisa. Tukitoka hapo tunaitafuta Tunduma. Baada ya hapo mkoa wa Morogoro wote, Dodoma yote, Singida yote. Tukitoka hapo tunakwenda Magharibi, Kigoma, Tabora, Katavi. Tukitoka hapo tunakuja kaskazini, Manyara, Tanga, Kilimanjaro na Arusha. Tukitoka hapo tunakuja Pwani. Alafu tunaangalia usoni, mnasemaje? Tukiamsha ama twende mezani mbadilishe sheria. Hii kazi inataka mabilioni ya fedha. Mtu mmoja hawezi kutupa bilioni, lakini watu mkiwa wengi mkatupa hela ndogo ndogo mtatupa. Dereva bodaboda, mama ntilie, wewe na duka lako, tuma pesa yoyote na Mungu atakubariki sana. Asalamu alaykum, asanteni sana kwa kusikiza. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda.